Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video ni kwa neno subscribe, unakuwa upini taarifa zetu pindi tunapokuwekea katika channel tupendo kabisa Rich Sport. Ila kama ni mara yako kabisa unaingia Rich Sport, jua kwamba unapata taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa usiende kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama kengele iliko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama kusikia taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare matatu kwenye upande wa comment. Sasa nadhani mnafahamu ubora wa timu ya Simba ambapo leo wameshakisha kukichakata na Nyasabigbullets ya huko nchini Malawi, ambapo leo ni mchezo wa marudiano. Lakini pia nadhani mnakumbuka mchezo uliopita Simba walikuwa na magoli mawili ambapo ilikuwa Nyasabigbullets dhidi ya Simba ambapo walicheza kule Malawi. Lakini pia mchezo huu hapa marudiano ambao itakuwa ni Simba dhidi ya Nyasabigbullets. Leo Simba wamepata magoli mawili ambapo magoli hayo yamezua maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii, huku wapinzani wao wanawazungumzia Young Africa inaongozwa na rais mwenye akili nyingi hapa Tanzania. Namzungumzia ndugu yetu hapa Engineer Hersi. Ameupiga mwingi sana na wengi wamekuwa wakienjoy the way anachokifanya. Sasa bwana, leo wamepata magoli mawili ambayo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Sasa magoli yote mawili hayo ameshinda Philip, kijana huyu bwana maridadi kabisa. Magoli yote mawili ameshinda yeye mwenyewe chini ya kocha wao anamzungumzia Mgunda. Kumbuka siku zote mpira una ushindani na siku zote basi mtu akifanya vizuri anasifiwa, akifanya vibaya anakosolewa. Leo tunamzungumzia msemaji wa klabu nzima ya Yanga, hapa tunamzungumzia Hajimanara. Amezidi sana kupiga mwingi katika masuala mazima ya soka na amezungumza vitu ambavyo vimezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Leo ashakwisha kumuumbua Ally Kamwe kupitia katika press conference yake ilikopo kule jijini Dodoma, ambapo alizungumza vitu vingi kadha wa kadha. Amesema kwamba Ally Kamwe amezidi kumsifia, lakini pia Ally Kamwe ameonekana akiwa anamponda huyu namzungumzia msemaji wa klabu nzima ya Yanga, wanamuita Hajimanara aka Bugatti. Amezungumza vitu vingi kadha wa kadha ambavyo vimezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Sasa leo amezungumza akasema kwamba Simba wamepata magoli mawili ya aibu kweli kweli, kwa maana wenyewe kila siku wanabebwa bebwa. Ya nini wabebwe? Kila siku tunawapakata. Sisi kama wanaanga tumeshakwisha kuwaonesha Zalani FC na kurudi kwao. Sasa iwaje manyonyo hawa kazi yao ni kupakatwa kila siku? Mnaiabisha soka ya Tanzania na sio mazuri ambayo mnayafanya. Kila siku mnapakatwa na sisi tuwapakata, Mahela wapakate, kila mtu awapakate. So ili swala limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Hayo ndio aliyoongea Hajimanara. Amezungumza vitu vingi ambavyo vimezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Huku timu yake Yanga jana imepata magoli mawili ambayo yamefurahisha sana jamii na kila mtu ameenjoy the way magoli yale yalivyopatikana, na furaha ilikuwa kubwa kweli kweli sana katika jana walivyopata ni magoli mawili. Mimi ni magoli matano wamepata kwa maana 5-0. Leo bwana Philip na ameshinda magoli mawili katika upande wa Simba ambapo wamewachapa watu wa Nyasabigbullets wanarudi kwao na kilio kizito kweli kweli. Hayo aliyozungumza Manara, sababu Manara amehakikisha kwamba anatetea soka la hapa Tanzania, anahakikisha kwamba basi mambo yanakuwa buruburu kweli kweli na watu wanaenjoy the way mambo yalivyo. Ndivyo ambavyo Simba wana magoli manne katika mchuano wa kwanza na wa marudiano, lakini pia Yanga wana magoli 9. Muona kuna urefu mkubwa hapo, na magoli yote ameshinda Mayele na kuzidi kusifa katika ngazi ya huko juu, na watu wakiwa na enjoy by the way mambo yanavyozidi kwenda. Ndivyo ambavyo Hajimanara ashakwisha kuzungumza na vitu vingi ambavyo vimezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Sasa hivi CAF ndivyo anagombania klabu bingwa barani Afrika, ambapo kila nchi imetoa timu zake nzito kweli kweli. Kwa mfano kwa Tanzania inawakilisha timu ya Yanga na timu ya Simba, lakini pia ndio hivyo kwa kule Sudan, South Sudan wanawakilisha Zambia, ndivyo ambavyo wamerudi kwao na zilo yao wamechili, lakini pia upande wa Malawi na wenyewe wamerudi yao na zilo wamechili, jambo ambalo limezua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii na wengi wamekuwa wakihuzunika. Simba wana magoli manne mpaka sasa hivi katika mchuano wa kwanza, mchuano wa marudiano, ambapo Simba ilikuwa Simba dhidi ya Hadharan, ambapo ilikuwa Yanga nani, amini Simba dhidi ya Nyasabigbullets, na ilikuwa Nyasa dhidi ya Dhidi ya Simba, lakini pia Yanga ilikuwa Dharani FC dhidi ya Yanga, lakini pia ikawa Yanga dhidi ya Dharani. Sasa Simba na magoli mawili na amini goli manne jumla, lakini pia Yanga wana magoli 9. Unaona kabisa ubora wa timu kuna utofauti mkubwa sana. Sasa maoni yako ni yapi wewe kama shabiki wa mpira ambao unahakikisha kwamba wanakiingia na wameshakwisha kuambia wanabebwa bebwa kila siku, kila siku kazi yao ni kupakatwa Simba? Niache comment yako chini na mimi nitakuja kuijibu. Mimi ni Chedi Sanga, hii ni Rich Sports. Subscribe kwa wengi utakuwa umetisha zaidi, utakuwa mjanja kila siku.